Katika makusudi ya nani? Anayenenda katika njia nani? Anayetenda katika lengo la nani? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo siku ya kwanza? Yeah. Jana tulikuwa tunavunja vitovu tulivyounganishwa na mama zetu. Sasa Mungu akujalie neema hizi siku za mwisho uwepo. Biblia inakwambiaje? Heri mwanzo wa jambo kuliko mwisho wa neno kuliko jambo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Haleluya. Tulikuwa tunasimamia kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14 hadi 16. Siwezi kurudia tokea tumeanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaambiwa uhudhurie siku zote. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru pia. Haleluya.
Amen.
Siwezi kurudia mwanzoni kabisa, ila tulikuwa tumetazama kwenye hilo jambo na tukatazama kitu gani ambacho kinamzuia mtu kuwa katika kusudi. Haleluya. Yako mambo kama matano ambayo yanamzuia mtu kuwa katika, lakini sisi bado tuko kwenye jambo hili. Haleluya. Siku nyingine nikija nitakufundisha jinsi gani unaweza kuwa katika kusudi. Haleluya. Pale ndo ambapo nitakufundisha kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu ili usidanganywe danganywe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho za uongo zimeingia sana makanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naongea na ule apostle, akawa ananiambia kuna jamaa mmoja anajiita nabii, lakini kila wakati yuko mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia siku moja akajaribu kumpatia maiki ahudumu. Akamwambia hakuna unabii wowote. Ni pa pa pa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaona hizo roho zimetanuka. Tapakaa kwa nini? Kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikija siku nyingine nitakufundisha kwa habari ya kusikia sauti. Haupendi. Mwambie mwenzako usifurahie tu mwenzako kusikia.
Usifurahie tu mwenzako kusikia.
Kuna ofisi ya kinabii lakini kuna karama ya kinabii.
Amen.
Haleluya. Karama ya kinabii huwezi kuwa kama ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia kwenye kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 17 pale. Anakwambia naye Mungu akamwambia nani? Musa. Akamwambia nitachukua roho yako kwa sehemu niwapatie watu ili usiubebe mzigo pekee
yako.
Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukaambiwa kuwa na mzazi wa kiroho. Roho iliyokuwepo kwa baba yako wa kiroho, Apostle Ima, inaweza ikakuingia na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukifanyaje? Mwambie mwenzako ukinyenyekea. Ukinyenyekea. Kama baba yako wa kiroho ni mzinzi, na wewe mwenyewe ni nani? Ha? Mimi sijazoea kukaa sana na watu. Naona hiko kitu kinaniathiri. Hata leo mtumishi akaniambia jifunze kufuatilia. Haleluya. Hiyo kitu imeniathiri. Sasa jana tulikuwa tumekaa pale. Ghafla tukawa tuna mada imeingia. Tukawa tunaijadili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Apostle Nelson akawa ananieleza wako watumishi ambao wanazini sasa hivi, alafu bado wanapanda madhabahu na nguvu za Mungu zinajidhihirisha. Unajua iliniuma. Haleluya. Nilikaa kuanzia saa 6 usiku. Yaani miguu yangu ipo kwenye kitanda, huku kupo chini. Naongea na baba, inawezekanaje? Unajifunua katikati ya waovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akanieleza kwenye kitabu cha, tunaendelea na ile somo. Tunaendelea na somo. Kushindwa kuishinda nguvu ya nini? Leo tunaanzia hapo Mathayo 7. Mathayo 7:21. Koraba Santarabush. Leo sitofundisha sana. Sitofundisha sana. Lakini kuwepo ndani ya hizi siku zote Kesho tunaanza kazi za kufungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako lazima nifanikiwe.
Lazima nifanikiwe.
Mchawi alioniroga hata kama amekufa lazima nitoke. Lazima nitoke. Furaha ya kutoka yenyewe uoneshe. Anakwambiaje kwenye Mathayo 7:21? Anakwambiaje? Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika mbingu, katika ufalme wa mbingu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Mstari wa 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sema dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao. Nimekupa tofauti ya uovu na dhambi. Haleluya. Nimekwambia dhambi ni ile unayoitenda wewe, lakini uovu ni ule kitu ambacho kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu wanaishi kutokana na uovu ambao umetendeka nyuma. Ni mtu ambaye anasimama madhabahuni. Oh, rabakoshata. Kwenye Isaya 43 mstari wa 26 mpaka 28, unaona pale anakwambia, nami nitawanajisi wakuu wa patakatifu. Halo? Ni watu ambao wanasimama madhabahuni, wanaketi mbele za Bwana, wanazungumza. Hao watu wazungumzi. Haleluya. Wanapigiana simu na Mungu. Mwambie mwenzako wanapigiana simu na Mungu. Yaani wakati wa huduma Mungu anashuka anajidhihirisha. Huduma ikiisha wanaagana na Mungu. Bye bye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu gani ambacho kinawasumbua? Biblia imeeleza nini? Maovu. Usipoweza kushughulikia uovu wa kwenu, usipoweza kushughulikia uovu wa ardhi, hautaweza kufanikiwa. Hautaweza kuyaishi mapenzi ya Mungu Baba. Ili uweze kuyaishi mapenzi ya Mungu, lazima ushughulikie nguvu ya uovu inayokufuatilia. Mtume Paulo anasemaje? Lile ambalo ninalipenda silitendi, lakini lile ambalo silipendi ndilo nali. Kwa sababu gani anasema hivyo? Ukiendelea pale mistari wa mbele anakwambiaje? Kwa sababu ya ile dhambi iliyokuwa ndani. Nimekupa jana mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mama baridi. Umevaa nguo nyingine ndani? Okay, ngoja nichukue huyu ambaye anaonekana. Naomba. Bwana Yesu asifiwe. Aje mtu. Aje mtu. Aje mtu. Yaani hapa mnajishauria hata kutumia kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye uovu wa ardhi, uovu wa ardhi unakuwa unakufunika hivi. Kama hiyo ardhi ni ya kukataliwa. Oh, raba kushata. Soma pale Ezekieli, soma Ezekieli. Ezekieli 16. Ezekieli 16 mstari wa 5.
Mstari wa 5. Neno la Mungu, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea neno lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa.
Kwa kuwa nafsi yako ili. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Ujulishe Yerusalemu machukizo? Anazungumza kwa habari ya nini? Ya ardhi. Sasa mtu ambaye anazaliwa pale ana kuhurumiwa. Cha kwanza Biblia imeeleza. Ukiendelea mbele hata vitu vya thamani havimiliki. Ni mtu ambaye anadharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ile thamani ambayo Mungu amemletea nao duniani haionekani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu kwenye kuishi kwake ataishi kwa kutangatanga, ataenda bila ku. Ndio maana unaanza kusema huyu mtu ana akili kweli, anafanya hili jambo? Kwa sababu kuna uovu umemshikilia ukamfunika asione jambo ambalo analitenda kwamba si. Haujanielewa. Okay, leo sipo huko, nishatoka. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nimezungumza kwa habari ya marafiki. Haleluya. Wangapi wameweza kuchukua hatua ya kudelete namba ambazo hazina maana kwao? Ubarikiwe sana. Wengi, hamna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na rafiki muovu, lazima na mwenyewe utaonekana utayatenda mambo ambayo yapaswa nani? Huyo rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimekuonesha. Okay, leo nitagusa kwa habari ya mke ama mume. Halo. Amen. Waliooa, oye. Waliooa. Waliolewa. Oye. Wale ambao tunaelekea. Oye. Tunaelekea, oye.
Oye.
Kuna watu wengine naona kama wanadanganya vile. Haleluya. Okay, Biblia inakwambiaje? Usioe mradi umeoa na usiolewe mradi umeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unapooa mradi umeoa, unachukua roho za kule unazileta kwako. Hujanielewa. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21. Nafundisha hii kwa ufupi sana kwa dakika 5, dakika 5 niwasaidie. Niwasaidie wanandoa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 21, 21, 21, 21, 21, kuanzia mstari wa 10, kuanzia mstari wa 10 anasemaje?
Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako na Bwana Mungu wako
Ungechukua mic sijui kule mnasikia?
Mikononi
Mnasikia huko? Hamsikii? Okay, ngoja nisome mwenyewe. Amen. Utakapokwenda vitani, ungekaa karibu na mic babangu. Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe uwachukuapo mateka, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, sema mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, sema ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtoa, ukawaza kumtoa, kuwa mkeo. Unajua unaweza kumtoa lakini asiwe mkeo. Haleluya. Haleluya. Nisiulize hili swali maana nitapoteza marafiki. Mstari wa 12 hapo, ndipo mchukue kwenu nyumbani kwako, naye atanyoa kichwa chake akate na kucha. Bwana Yesu asifiwe. Akate. Sifundishi leo kwa habari hivyo vitu. Una maana ambayo alikuwa anasema kwa habari ya kumnyoa kichwa, maana yake kuondoa ufahamu wa kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kukata kucha kuondoa muonekano, yale makali yake ya kule. Okay, tuendelee. Mstari wa 13. Avue na mavazi ya uteka. Avue na mavazi ya nini? Uteka wake. Akae nyumbani mwako, akawakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima, kisha uingie kwake uwe mume, awe mume mumewe, nawe awe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hizi process ambazo Biblia, process. Hatua. Angalia hizi hatua ambazo Biblia inachukua kwamba afanye 1 2 3 ndio awe nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine anachukua auache kwanza ule uovu wa kule. Sikiza nikwambie. Raheli alipoolewa aliondoka na miungu ya babake bila kung'amua. Ile miungu ingempatia shida Yakobo. Halo. Halo. Unanielewa?
Okay, soma Ezekieli. Karama santo. Bwana Yesu, naomba nitoke Rita ta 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 ta. 16:44 hadi 45. Rita ta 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 ta. Sema tuame ipo kiko kipengele. Haleluya. Ukitoka hapo tunahama. Atuendelee kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoweza kuvunja ile madhabahu ya mji ambao unaendea, iwapo ni mji wa mume wako, usipoweza kuvunja, utashangaa hizo roho zinainuka pia upande wa kwako. Okay. Upande wa mume wako unakutana na mawifi ambao hawaolewi. Sema hawaolewi. Hawaolewi. Maana yake wana roho ya nini? Ya kutokuonekana, cha kwanza. Cha pili, ana roho ya nini? Ya kukataliwa. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Usipoweza kuvunja ile hali itakufuata wewe, utashangaa ukae ndani ya ndoa. Utashangaa nini? Aukae ndani? Okay, leo nilipigiwa simu toka Singida. Nilipigiwa simu toka Singida na mama mmoja. Akawa ananiambia kaka yake amegoma kuwasomesha nini? Watoto wake. Nikamwambia imeanza tangia lini? Akanihadisia process ndefu ndefu. Nikakaa wakati mimi napenda sana kunena kwa lugha. Na nena kwa lugha, Mungu akaniambia wewe usiombe tu afunguliwe, omba kizazi cha kwako kifunguliwe. Nikamuulizaje? Huyo mmelelewa na baba? Akasema a, mimi na yeye baba tofauti. Yeye ni wa kwanza, huyo mwanaume alizaliwa na baba mwingine ambao huyo baba ni mganga, akumlea yeye, alikuwa na wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hii spirit inakuja mpaka ndani ya familia. Inakuja kuathiri nani? Watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mke angekuwa amejua mapema, angeokoa nini? Uzao wake. Sema angeokoa uzao wake. Sasa wewe olewa, imani umeolewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Karabasanto. Soma hiyo Ezekiel 44 hadi 45. Mimi mwenyewe ni genius, lakini akifundisha mwenzangu lazima niwe na daftari.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali hii atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Aye.
Wewe u binti ya mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako waliowachukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako Mwamori.
Amen.
Na umbu lako mkubwa ni Samaria, akaaye mkono wako wa kushoto, yeye na binti zake.
Oh.
Na umbu lako mdogo akaaye mkono wako wa kuume ni Sodoma na binti zake. Lakini hakutenda.
Okay, ishia hapo hapo, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo mbele utaona mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Waamuzi 2:2 hadi 3. Anakuambia nanyi msifanye agano lolote na wenyeji wa nchi hii. Ziporomosheni nchi madhabahu zao. Lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza wote watoke mbele zako, lakini watakuwa miiba mbavuni. Nani anatoka ubavuni? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka unaenda kuchukua tu mwanamke huko. Baada ya muda kila kitu kinafungwa. Mwambie mwenzako tunatoka. Okay. Nakuonyesha njia gani unaweza kutoka katika vifungo vya uovu. Njia gani unaweza kutoka kwenye vifungo vya uovu? Njia ya kwanza, toba. Andika njia ya kwanza, toba. Njia ya kwanza, toba.
Toba, toba, toba. Haleluya, haleluya, haleluya.